Kwingineko ni kwamba shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma vitazidi kulemazwa. Hii ni baada ya viongozi wa muungano ya wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu kushikilia kuwa hawatarejea kazini hadi serikali itekeleze mkataba wao wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak ametangamana na wahadhiri hao leo Jumatano na hii hapa taarifa zaidi.
Ni sharti tupewe shilingi bilioni 7.9, la sivyo mgomo utaendelea. Haya si maneno yangu, ni wahadhiri ambao wanashiriki mgomo nchini kwa majuma matatu sasa.
The only thing we are left with is implementation of that CBA, 7.9 billion.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wao wa UASU, Constant Wasonga, wameshikilia kuwa ni sharti mkataba huo uheshimiwe ili shughuli za masomo vyuoni ziendelee.
Workers are supposed to negotiate. SRC cannot come up with the beacons and they say it is final.
And that 7.9 is what we are saying is non-negotiable. It is non-negotiable because we have got no right, no legal mandate, no constitutional mandate to review a court.
Kesho Alhamisi, viongozi wa miungano hii pamoja na washikadau wa serikali wanakongamana kaunti ya Machakos kujadili kwa upana na kutafuta suluhu ya mgomo huu. Kwa mujibu wa viongozi hawa, tayari wao wana suluhu kwa serikali.
Get the result. They have called us on Friday. These are the findings. Before we go there, we are going to differ forthwith. Why are we going to differ?
The expectation for tomorrow is simple. For us, we are expecting a 5-minute meeting. 5 minutes! Because the courts have already pronounced themselves over this.
Haya yakijiri, kundi la elimu bora limeandaa kikao chao na wanahabari kushinikiza serikali kuheshimu mkataba waliotia saini na wafanyakazi wa vyuo vikuu.
Gala muue, lakini haki yake mpe. Tunasema tunaunga mkono wahadhiri wa vyuo vikuu. Tunasema kwamba walipwe fedha zao na serikali ili warejee katika darasa.
Then four, we demand that the government negotiates, signs, registers and implements the 2025-2029 collective bargaining agreement immediately.
Wafanyakazi hao wa vyuo vikuu walipeleka ombi lao bungeni wakitaka liangaziwe, ila majuma mawili baadaye ombi hilo lingali kuona jua.
Anything that we did not expect. However, the petition was in parliament here. Nothing was forthcoming, and that is why we are here.
Ni kutokana na ghadhabu hii, leo Jumatano wamerejea hapa tena kufuatilia ombi lao. Mgomo wa wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma pamoja na wahadhiri ukiingia wiki yake ya tatu, wafanyakazi hao angali wameshikilia kuwa ni sharti serikali itekeleze wajibu wake wa mkataba wa mwaka 2017 2021 wa shilingi bilioni 7.9, la sivyo masomo yalemazwe. Mwaluse Meshak, TV47,